Ni kwa mara nyingine tena, hii ni Ngendo TV. Leo nina furaha ya tosha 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 sana. Kwa sababu gani? Ni kitu tulikuwa tunasubiri kila siku, leo imetimia. Hapa tuko ndani ya ofisi yetu ya LSSC kama unavyoona, hayo yote matengenezo na gharama ya pesa za LSSC. Unasubiri nini kujiunga? Njoo jiunge upige pesa. Najua hautaki LSSC kwa sababu ina pesa ndogo, mnakimbilia pesa nyingi. Una habari tulisikia watu wanalia, lakini sitaki kuongelea hayo, sio mada yetu ya leo. Karibu LSSC, piga pesa siku nje nje utajirike.
Inakubidi
Leo nimekutana na kiongozi anaitwa Jolie, anacheka.
bana mimi bidhaa.
Usione amecheka sababu ni furaha. Tuko na kiongozi Junior. Huyu ni kijana wangu japo alinikimbiaga. Na baadaye tutaonesha vifaa vyetu ambavyo tunavyofanya navyo kazi siku ya leo. Na bila kuchelewa, kwanza naongea na kiongozi. Bwana, kazi nzuri umeifanya, hongera sana.
No. Shukran, shukran, shukran sana.
Hongera, hongera kweli.
Hongera pia kwako man.
Asante. Umetufanya ya ni hatari.
Natokea Boise hadi hapa ni hatua Yeah.
Tumetoka Boise. Tumetembea karibia masaa 7 8 mpaka tumefika hapa.
Ndio.
Lakini sio kwa ajili yako, ni pesa za LS.
LSSC.
Ona tumbo kwa bonge. Labda tuambie watazamaji wa Ngendo TV, LSSC ni kampuni gani na inafanya fanyaje zaidi kwa ufupi tu.
Yeah.
Yes.
Ya, shukran sana. Ngendo TV ndio inavyosemekana. Yeah.
Ngendo TV.
Yeah, kwa majina mimi naitwa Jolie, ni mkaaji wa hapa Tennessee. Kama anavyosema inasemekana uongozi, lakini kila mtu ni kiongozi kwenye au ndani ya LSSC. LSSC kirefu chake ni Lightning Shared Scooter Company.
Okay.
Sasa hiyo wanashughulika na kurentisha na kukodisha skura. Makao makuu yao yako China. Na hivyo hivyo wako na platform, yani kampuni yenyewe inaitwa LSSC na platform yao nao inaitwa hiyo hiyo LSSC.
LSSC.
Sasa sisi tunafanya partnership nao ili kuwasaidia kutengeneza matangazo ya hizo skura zao kwenye mtandao. Kwa maana sisi tunahusika sana na ile platform yao.
Okay.
Yeah.
Sawa, naona umeshavuta watu wengi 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 sana. Mpaka wengine wanasema oh, sitaki kuingia mkampani. Unawashauri watu wasiingie mkampani?
Hiyo iko wazi, hiyo iko wazi kama sisi wengine hivi tuliacha company za kawaida baada ya kukaa mu LSSC miezi 3. Kwa maana hiyo nguvu zako ndio zinaweza kusababisha uache kampuni ya kawaida. Na hutoacha kampuni ya kawaida juu lugha kuacha. Ni kuacha kutokana na mapato ambayo utakuwa umeshaanza tengeneza kwa LSSC. Ndio unalinganisha, unaweka balance. Unaangalia LSSC income yake na hii hapa ya kawaida. Unaona kama hii, kama huku kuko msosi mkubwa, ni lazima uache huku ili huku uendelee na kupiganisha ile kiwango cha mapato kiendelee kuwa kikubwa kuliko cha kawaida.
Oh yeah. Uko mnofu mkubwa. Ulijiunga wakati gani na LSSC?
Mimi nilijiunga April 20, April 3rd, mwezi wa 4 tarehe 3.
Okay. Tuwezi kuuliza kushare na watu income yako, maana tunajua kuonyesha watu income zako itakuwa ni dhambi.
Income yangu ni bado mimi na mimi
Lakini nasikia hii company iko wazi ili kuweka uhakika kwa watu waelewe.
yeah. Ndio.
Lazima uweke mambo yako wazi na kuelewesha watu zaidi sana. Okay, kabla haujatutembeza na tuone jinsi hizi tinga zetu zinazofanya kazi leo.
Eneo. No.
Labda niko na kijana pale anaitwa Junior Charles de Poulet. Napenda sana Charles de Poulet.
Sisi
Sisi. Bwana Junior.
Namfana anamfanana kweli kweli.
Unaweza kuambia watu watazamaji wa Ngendo TV na wote ambao labda wengine bado wana uoga, hawataki kujiunga, wanaogopa labda watapigwa. So unaweza kuwapa moyo gani?
mi naweza kuambia kine risk na jamii risk. So kila kitu ni kujitoa, na kujitoa ina maana unajitoa kwa nia, kwa moyo na kujituma, ndio unapata kazi. Huko kazi ya aina mbili, kuko ya kutumia pesa na kuko ya kutumia muda. So unaangalia sasa una balance ya wapi ambayo wewe unataka kuifanya. Huko ile unatia pesa yako na pesa zinaingia, na huko ile kutumia muda wako na pesa zinaingia. Hii ya kwetu tunatia ile pesa kidogo, tunakuwa ile balo ya partnership, tunajiunga na LSSC na tunapata ile pesa yetu. Kwa hiyo Na huko kazi ya kampuni unaenda na unatumia muda wako ndio wanakupatia ile pesa. So ni kazi na una balance, unaangalia ya wapi ambayo utaweza. Na watu wanaogopa, lakini iko easy, ni rahisi kufanya, ni kujitoa tu. Unaamua, unajitoa, unafanya na utapata pesa, utalipa nyumba, utalipa kila kitu na faida ipo. Ni kitu cha kuamua.
Okay, nani alikushawishi kuingia?
Mimi, my sister, dada yangu alinishawishi.
Okay,
Sister wake ajulikane.
mpaka uingie, ulichukua muda gani kufikiria?
Mi sikuchukua muda sana kwa sababu mi nakuwa na take risk. Na ni mtu wa maendeleo na ni mtu mwenyewe mi nazoea ku take risk juu nipate, nazoea kuangalia wapi nitapata, wapi nitafaidika.
Anazoea pesa.
Kwa hiyo sasa aliniambia, nikawaza siku mbili tatu, nikasema okay, let's try. Nikajaribu, baada ya kuingia ndani, baada ya kuona kila kitu kiko normal, kiko serious, nikaendelea, nikapata watu, nikawaambia, nikawaonesha, na watu nao wakanijoin. Ndio hivyo.
Kwa sasa unaonaje tokea uingie, ulijiunga na kiwango gani mpaka sasa hivi mapato yako yakoje?
Nilianza na kiwango ya chini sana, ile ya dola 960 ndio nilianza, kwa sababu unajua lazima uanze, unapima kwanza, unapima kwanza maji, usizame ndani, unapima maji, unaangalia okay, hapa naweza kuogelea, right?
Yeah. Unapeleka jumla tu.
So ukiona sema no, hapa naweza kuogelea, kwa hiyo unaenda further, unaenda mbele.
Mbele.
Yeah. Baada ya kuingia na ile dola 960, nikaona pesa ipo, nikaongeza kiwango. Nikaongeza kiwango baada ya kupata timu kubwa, baada ya kupata watu, nikapanda juu. Kwa hiyo the more unapanda, the more unakuwa na timu, na ukipanda juu ukiongeza kiwango ama ukiongeza, yaani ukiinvest zaidi ndio unapata na wewe revenue, yani unapata faida na timu yako nayo inakusaidia na unapata kiwango kidogo. Kwa hiyo unajikuta faida ambayo unapata kwa siku na faida ambayo unapata kwa timu yako inakusaidia, unapata pesa nzuri tu ambayo inaweza kusaidia kwa kulipa kila kitu ambacho unaweza kukilipa kwa kazi ya kawaida.
Habari za saa hizi?
Ninaamini kidogo kwa sababu kabla hujaingia LSSC ndevu zako zilikuwa hazijakuwa safi. Kidogo sasa hivi ndevu zako angalau zinanona.
Zilikuwa hazijanona nini?
Hongera. Na neno la mwisho labda za kuambia watu ambao labda wana mashaka na hii kampuni.
Wale ambao wana mashaka naweza kuambia wajaribu, kila kitu ni kujaribu. Sisi tumejaribu, tumeendelea. Hata kama hatujafika mbali mbali, hawajaona tumenunua labda ndege, lakini tunaishi na familia zetu kwa hii kazi na tunaendelea, na waje tuungane pamoja. Unajua shida yetu sisi kama Waafrika tunakuwa na ile kidogo ya kusema ah, huyu yuko na hiki, kwa hiyo siwezi enda, siwezi kumfuata, unaona? Inakuwa kidogo inaturudisha nyuma. Lakini waje tuungane pamoja tufanye kazi. Ni kazi kama kawaida. Ya ile pesa ambayo tunatoaga ni kama vile kufanya nini, inakuunganisha, unakuwa kama partner, maana unaweka, unakuwa na hifadhi ama unakuwa na, wanasema unakuwa na stock fulani mu ile company, unakuwa na faida fulani ambayo una pursa kidogo mu ile company, ndio ile pesa ambayo tunatiaga.
Unawekeza ya.
Lakini ni kazi kama kazi kawaida, kwa sababu tunatafuta watu, tunawa publish, tunaelezea watu kuwahusu. Kwa hiyo ile yote ni kazi kuwatangazia.
Kuwatangaza.
Oh, ile sisi inakuwa hivi, inafanyaga hivi, iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo ni kazi kama kazi kawaida. Hata kampuni ukienda, kama wewe ndo, kama mimi niliko nikikuita na ukikuja kuambia sema ndugu yangu yuko pale, ile referral, right?
Referral ya mtu fulani.
Yeah, wanakupatia ile pesa, right?
Wanakupatiaga pesa. Yeah.
Kwa kampuni.
Yeah.
Yeah, the same thing na sisi.
The same going.
Unasikia? Kwa hiyo haina tofauti wote ile. Uzuri wetu ni kwamba unajipangia masaa, hauna kwa kwenda, uko kwako, uko na muda wa familia, uko na muda wa kufanya mambo mengine, so uko free. Yeah, inakupatia ile freedom. So waje tuungane pamoja, tufanye kazi na tuendeleze
Anasema waje tuungane, tufanye kazi, tuendeleze, tupige pesa.
kabisa.
Anasema hata ukiwa kwako Mwingine sema ukiwa hata chooni unabonyeza na maisha yanaendelea.
Lugha zako.
Yeah, hivi ni asubuhi, masaa yanayoyoma. Tunakuja kuangalia kwanza vifaa vyetu, tunaviona, tumeshashuhudia viko nyuma hapa. Jioni ndio wasema mtoto hatatumwa dukani kwa sababu jioni atakufa mtu.
Uko na ile bonge ya dude.
Ushagasikia vumbi inatoka kwenye lami, jioni vumbi itatoka kwenye lami. Kabla hatujaendelea, tuko na madada wetu wametoka nao nchi za mbali. Kuna wengine wametoka Australia kwa sababu kuja kushuhudia vifaa vyao, maana walikuwa wanavionaona tu, lakini uhakika ulikuwa mdogo sana, wakalipa nauli zao. Hebu tutafuata dada zetu.
Grand frère wake huyo hapa.
Je, hivi ndio vifaa vyetu vya
Yeah.
Kiasalimia bosi huyu.
LSSC ambavyo tunavitumia na watu wanapiga pesa kupitia hivi vifaa.
Ah, kuna cha bosi hapa.
Kiasalimia bosi, huyu ndio bosi.
Watu walikuwa wanasema oh, ni uongo uongo uongo.
Ah, mpate droit de nurse Yeah.
Sasa leo nataka tuwaaminishe watu kwamba hii kazi ya LSSC ni ya ukweli, sio ya uongo.
Karibu sana.
Ukitaka kuamini ni wewe, usipotaka kuamini ni wewe. Kuna maelfu ya watu sasa hivi, wazungu wako ndani wengi, wa Afrika ambao tuko hapa Marekani tuko zaidi ya 3,000 na vitu ambavyo tunapiga pesa polepole na tuko nyumbani. Hapo sasa niko na dada warembo wamependezeshwa na LSSC, wametoka nchi za mbali hawa kuja kushuhudia vifaa vyao, sababu walikuwa ni uongo uongo,
Tokea wapi ulisikia vile
Ah, mbona mimi
lakini kwa leo wamevitembelea na wako navyo wanaviona.
frère kabisa.
Labda warembo mngejitambulisha majina yenu tu, watu hawafahamu. Najua mna marafiki ambao labda mliwaambia tunaenda sehemu fulani, labda hawakuamini.
Hii no story yetu. Watu wakikuwa na mashaka unaona nini?
Hebu jitambulisheni majina yenu.
Ah ah.
Kwanza dada mrembo zaidi sana hapa kutoka China.
Leo tuko na mtu adresi wote angalia.
Yeah, hi guys. Mi naitwa Bibisha almaarufu kama Queen Bibisha. Mimi ni mwenyeji wa hapa hapa Nashville, Tennessee.
Bajaji inakuja downtown. Hii gari
Na nina furaha kujumuika hapa kwenye shop yetu siku ya leo.
yaani ni hii yote gharama ya kampuni.
Sawa, anaitwa Bibisha, yuko yeye ni mwenyeji wa hapa.
Analipia kila kitu. Mimi kukia kukaa kukusanyika watu kukaa yeah.
Tuko Tennessee, Nashville, lakini hatuko Nashville pale mjini, tuko nje kidogo ya mji wa Nashville.
Nalipa kama 4100 every month.
Na dada mwingine hapa labda anaweza kujitambulisha.
Na walilipa miaka 2 ni
Hello guys, kwa majina naitwa Zainabu Kamlete, almaarufu kama Rich Aunt.
4000 dolari kitu kama hiyo.
Ukiita Rich Aunt utakuwa umeweza zaidi kwa
Sio blague.
Umeua.
sababu urichi wenyewe ndo mimi.
Sio blague.
Ukiona ukisikia utajiri ndo uko kwenye LSSC, ndio hapa tumeipata.
Hiyo event yenyewe iligharimu saa $70,000.
Mimi nimetokea Boise, Idaho, ndio kwenye nimetokea, ni mwenyeji wa kule, na nina furaha kubwa sana kwa siku ya leo kuja kuona hivi vifaa kwa sababu tulikuwa tukivisikia kama movie.
Unauliza maswali yote.
Vipo, vitakuwepo, tutakuwa na maofisi, lakini hatukuamini hicho kitu. Tulikuwa tunadhani labda ni mambo haya yetu ya maskama. Lakini leo nimekishika, acha niweke mguu juu kidogo. Nimekishika, nimekisegamia
Polepole usianguke.
Saturday, overtime.
na ukweli upo. Msiogope, njooni tufanye kazi. Asanteni.
Ya, kama walivyowaambia na ushuhuda na nyote mnaona kabisa hii ni kazi, ametoka mbali. Anatoka Boise, Idaho, kutembea ni karibia masaa mangapi zaidi
Kidogo. Kama mnaona
Yeah.
masaba na vitu.
ile 20%, mimi na mimi niko
Karibia saba.
Tena ametoa pesa zake.
kama wewe. Ni ile tu niliwahi, lakini sio
Yaani
Lakini hizi pesa
20%.
mfukoni.
Hiyo 20% walisema kwamba 20% inawasaidia kufanya gharama tofauti tofauti.
naona mwisho wa siku kampuni itarudisha pesa zake. Kuna raha kuzidi hiyo. Una enjoy wewe, una enjoy, unakula wewe, unashiba wewe, tena gharama inarudi ya kampuni.
Kwa mfano hii ambayo tunafanya ile kusupport macatering, kusupport ile mishahara ambao watu wana nini, ule mapesa watu wanakusanya pale ndio wanawasaidiaka hiyo.
Kwa nini usije ujiunge upige pesa zako? Hatusemi vya uongo. Vifaa ndio hivi hapa vinafanya kazi na vimeshaingia mjini.
The same kuko hiyo nini
Na mpango ni kwamba vifaa vitaenea kila jimbo.
the same ya Saturday na Sunday, zile pesa zinakuwa nawasaidia juu ya kufanya ma maintenance ya zile scooter kule kwao.
Nikisema jimbo ni maana state. Kila state hivi vifaa vitasambazwa na kila state itakuwa na office ambayo itawekwa hivi vifaa kwa sababu ya ushuhuda yeyote ambaye labda ana dukuduku afike ofisini, akiwa na shida yoyote ile afike ofisini kwa sababu ya kusaidiwa ile tatizo.
Chochote kikiharibika kwa department ya maintenance wale wanahitaji kulipa. Hiyo ya 4 mbele ilikuwa 3 heures 5 heures wakaipunguza 4 heures. Lakini ukiona hawatumiki tu ni kusema kwa nini 4 heures, unamaanisha kwa nini wanakulipa ile kama ni $15 kwa B2
Nashukuru sana wadada warembo, na bado hivi wamepaka tu poda ya asubuhi ya kunywea chai. Jioni ndio hizi poda unazoziona zitapotea, utaona watakuwa wamewaka. Jioni ndio kuna babu kubwa, pari babu kubwa.
na 30 kwa B3 nafikiri.
Tunaalika watu wote, hii sio mpaka ujiunge.
Revenu yake.
Ni yeyote yule ambaye ana muda aje asikie ushuhuda watu wanavyopiga pesa, aje ajionee kuna chakula kabisa kitamu, kuna muziki, Kuna burudani za kutosha sana.
Anasema juu ya nini masaa ile masaa 8. 8 hours. Hiyo yote unazungumzia juu ya ile revenu par hata ufanye hiyo 8 hours wanakulipa ile $15, kusema haina maana ile 8 hours.
Kwa hiyo niseme kwamba asante na endelea kufuatilia Ngendo TV. Mwisho wa siku Ngendo TV itadhaminiwa na LSSC.
Ndio uko unapenda watu kujua kwa nini wanakulipa ile $15 4 hours.
Raha ikoje? Asanteni warembo.
Nyingi.
Nyinyi tembezeni baskeli zenu, tembezeni tuone.
Ah.
Pole pole, tembezeni baskeli zenu.
Kupita hii mifumo yenu sio.
Tembezeni baskeli zenu.
Baongeze 8 heures na kinga napata ile $15 kubeta.
Tembeza baskeli. Yeah.
Okay, kwa majina naitwa Muchuma
Nini kuko kadude hapo kakushusha hivi juu ya kuaccelerate.
Mwana wa Bashingendo.
mwana wa Shingendo Ananda.
Shingendo oye. Nanda oye.
So na nashukuru sana Ngendo TV.
Uko speed.
Tuko hapa Nashville, Tennessee. Siku ya leo ni siku kubwa sana kwa kampuni yetu hii hapa. Jinsi mnaiona iko real na vifaa vyenyewe ndio hivi. Hii ni ofisi kubwa kabisa hapa Nashville. Kwa hiyo watu tunawaomba mujiunge. Kampani ipo na inafanya kazi na msiwe na wasiwasi kabisa. Msiogope, jiunge na kampani wa ndugu zangu. Wewe bado unachelewa, uko wapi, unafanya nini? Kwa hiyo ukiona mafanikio ya mwingine ndio sasa utaanza shangaa, utaanza sema nilifanya nini.
Ndio.
So uko na muda wa kujiunga na muone ambaye atakusaidia kwa kujiunga. Kwa hiyo nashukuru sana na labda napenda kwanza, yeah, acha.
Mzee, naona endelea kupiga lift. Endelea kupiga lift. Kuna watu bado nao pia wanataka ushuhuda. Kuna watu wameingia muda mrefu, endelea kupiga lift.
Yeah.
Pole pole, taratibu, msianguke. Tunapiga. Twende tuonyeshe vifaa vyetu. Tuna eneo kubwa kabisa kama uwanja. Mwalimu Joni,
Kama utakula mara nane ni wewe.
huu uwanja tutauita ni Stadio Bernabeu au iko stadi gani au San Siro?
Kupigana nini?
Kwa sababu ni uwanja mkubwa sana ambao labda
Ya hiyo yote niko kampuni inathibitisha kama wako na nguvu kiasi gani ya kifedha na
yeah. Wana dhamira kubwa.
wanazaminia dhamira kubwa ya kuteka soko la Marekani. Ndo ukiangalia hapa cost ya kila mwezi ni 4,100.
4,000 kila mwezi na wamelipa mwaka ngapi?
4,100 kila mwezi. Na wamelipia miaka miwili tayari in advance.
Wow,
Ya takriban kama 100,000 na 4,000 hivi
sasa kama wameshalipia mwaka 2, wewe unaogopa nini?
kwa jumla.
Wameshalipia mwaka
Na sio store hii tu, kuko store zingine ambazo tunafunguliwa na yani wako serious. Kwa wale ambao kidogo wako na mashaka, yani pole kwenu. Ni wale wa kusadiki kwa Toma ndo shida.
Okay.
Sawa. Na kijana labda utatoa experience kidogo kwa wenzako au unapata raha kidogo, usije kuanguka.
Yeah, tuko hapa. Hii hapa hapa Nashville.
Hebu waambie vijana ndugu zako ambao wako na mashaka na kampuni hii.
Ndio hivi hapa penyewe mnaviona. Yeah.
Kwa wale ambao wana mashaka, na naweza nikawaambia watoe mashaka, sababu business za online ni nyingi, lakini hatujawahi kuona ambayo ina nani ushuhuda kama huu.
Ya kubadilisha udrinke sava wanaweza
Business zinakuja nyingi, hatujui ofisi iko wapi, hatujui hata duka lao liko wapi, lakini tunazifanya mara nyingi zingine zinatupiga, lakini hii
lakini chakula
Shapigwa.
ya tushawahi kupigwa, sio siri,
Wow.
Kumbe shida sana kubwa ilikuwa kwa wenyewe bana.
lakini kwa hii tunaona mambo ni mazuri, wana userious ndani yao, kwa sababu tuliona vifaa kwenye simu, ukitumia linki unaanza kuviona kwenye nani simu, lakini sasa hivi tunavigusa, tunavitembelea.
Muda ulikuwa mfupi sana. Sana.
Kwa hiyo watu wajiunge ili wapate pesa.
Ni vizuri. Hii haya ni machache tunayowaonyesha, ni machache tu. Makubwa yanakuja baadaye. Hii ni Ngendo TV, endelea kufuatilia kila kitu, tutakuwa tunakupa kila chochote kitakachokuwa kinatokea, tutakuwa tunakupa taarifa.
Ndio unaona hayo hapa bora. Au panda tuko naenda sukuma sukuma au uendesha.
Asante sana.
Ya watoto ni
Hii ni LSSC imetuwezesha tunasafiri mpaka tumekuja huku. Jana nilikula chakula cha Wachina, nilikuwa na ule umiti. Sijawahi kukula, lakini sababu ya LSSC niliweza kukula
Ule
na miti. Asanteni sana, tutakuwa tunaendelea kuwapa kila kitakachokuwa kinaendelea hapa ofisini, na baadaye tu jioni kuna babu kubwa ya sherehe. Mimi naitwa Boni Xaverino, ni mtangazaji wako wa Ngendo TV. Asante. Okay, baada ya kuzunguka na mabaiskeli tumeshachoka. Sasa ni wakati wa kufungua champagne ili ofisi izinduliwe rasmi rasmi hapa katika jimbo la Tennessee, Nashville, japo ni mji kidogo huko nje ya Nashville pale mjini. Na mbele ya kufungua champagne, Hapa kiongozi ana neno sababu ashachoka na kutembeza baiskeli. Pole.
Sasa sisi tunashukuru sana kwa wale wote ambao mmejipa nafasi ya kuja kushughulika na sisi, na sasa hivi ndio tuko nataka tuzindue rasmi duka letu ambalo lilitengenezwa na LSSC, na hii yote ilitokana tu na kutaka kuhimiza watu, kuaminisha watu kama wao wako serious, sio kama wale wengine ambao wako wanajifanya na wanajiiga kama wao. Kwa maana hiyo, ambaye atasimamia shughuli nzima ni kaka mkubwa huyu hapa ambaye ametoka mbali kidogo Wisconsin, na yeye ndo anazoea mambo na ndio maana kidogo anatikisa tikisa haya mambo ili kila kitu kisimame kwa usawa wake. Hivyo basi acha nimsogeze ili amalizie shughuli ambayo anaisimamia. Wow. Hapo sasa ndio naweza. Bahatisha.
Yeah.
Hapo umeweza sasa hapo.
Alibahatisha.
Ulibahatisha sasa hapo.
Najua hii ni asubuhi, watu wameamka.
Hata bahati mbaya tu ndio yeye.
Inabidi sasa ipigwe glasi, kila mtu apige pige kidogo.
Ile manani?
Hamna alcohol, hata umealikwa unaweza kuja kupiga tu mara moja.
Ndio nilikuwa penda niende nikimbie mara moja. Eh?
Lakini hii ni mwanzo.
Unanifanya vya press press.
Huu ni mwanzo, ni kama jambo tu. Baadaye ndio kutawaka kitu. Asanteni sana na watu waliokuja.
Yaani tuende kuikamata ndio tukikuta mbona tena hapa.
Tuendelee kudoda, tuendelee kutembeza baiskeli zetu.
Sasa ifo nende sio abiko hapo ifo nende
Au tuendelee kuvunjika.
Endelea kuvunjika, msivunjike mapema, bado baadaye kuna shughuli kubwa.
ndio tuamsha tena. Mimi napatia kwanza maani matatu maani.
Leta glasi basi tupige pige. Endelee kudoda.
Yeah.
Kuna raha leo. Asante.